Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi mwana Mino TV, karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Mino TV na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, na kuomba tafadhali subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu kuu ni kuhakikisha tunaendelea kuhabarishana habari mbalimbali, haswa zile ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ALIKIBA aliufunga mwaka kisawasawa ndani ya Moshi. ALIKIBA alifanya moja show kubwa pale Moshi Golf Club na kwa kweli vibe lilikuwa kubwa. ALIKIBA aliufunga na kufungua mwaka kwa shangwe za kutosha na mashabiki walienjoy kwelikweli show ya ALIKIBA. Kama unavyojua, King Kiba kwenye upande wa show hajawahi kuwa na deni na Mtanzania au shabiki yake yoyote ambaye amewahi kushuhudia ALIKIBA live kwenye stage. So alifanya show babu kubwa na watu walienjoy kwelikweli. Video za show licha kwamba sisi hatujaziweka kwa sababu hatukupata nafasi ya kuwa mmoja kati ya watu ambao walishuhudia hii show, lakini kwa kweli kwa clips ambazo zinaonekana mitandaoni ALIKIBA aliua kwelikweli. Na baada ya ALIKIBA kufanya show hiyo babu kubwa pale Moshi Golf Club, kabla hajarudi Dar es Salaam alijipa mapumziko kidogo na kwenda kutalii. Of course ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kutembelea mambuga, kuangalia kipi kinachoendelea duniani. Unajua huwezi kwenda kwenye hizi safari za kwenda kutalii bila kuwa vizuri. Hii inaonyesha kwamba Kiba yuko vizuri na labda mwaka 2023 ameufunga kwa maokoto makubwa, so akaona hawezi kujipa break ya muda kidogo ili aweze kwenda kuangalia ulimwengu uko vipi, Tanzania inapendezaje huko kwenye upande wa mbuga. Sasa alivyoenda mbugani alikuwa yuko na ndugu zake, kama picha unayoiona mkono wako wa kushoto ni picha ambayo yuko na mdogo wake kabisa wa mwisho kuzaliwa ndani mwao ambaye ni Abu 99 Kiba, anajiita hivyo kwenye Instagram. Sasa baada ya ALIKIBA kutalii, leo kuna moja ya picha ambayo ina trend sana mitandaoni, picha inamuonesha Kiba akiwa na mwanadada ambaye bado hajafahamika ni nani, yeye ni nani kwa ALIKIBA na labda ALIKIBA yuko vipi na mwanadada huyo. Picha hii inaenda viral kwelikweli mitandaoni kwa kuwa walio wengi wanaihusisha picha hii na mahusiano mapya. Walio wengi wanahisi kwamba ALIKIBA kwa sasa yupo kwenye penzi jipya na labda mrembo huyo ambaye amemkumbatia hapa ndo atakayekuwa ameushikilia moyo wake kwa sasa. Walio wengi wanatamani kujua huu mrembo ni nani na kwa nini amemshika hivi ALIKIBA. Kwa kweli wana mahusiano na King au vipi, au ni marafiki wana ushikaji tu wa kawaida au nini kinachoendelea? Sasa mmoja kati ya watu ambao walichapisha picha hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ni Juma Lokole. Juma Lokole alichapisha posti hii na baada ya kuchapisha aliandika caption isomwayo hivi: Hey jamani nyie mnaniamsha na mambo matamu hadi raha mpaka nimestop matangazo. Huyu dada akamkamata Kiba kwelikweli. Baby Sherry, sasa pumzika mdogo wangu. Akaangua kicheko alafu akamaliza na kuandika pisi ya kaka mpya. Hivyo ndivyo alivyoandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram. So Juma Lokole, kama ukielewa caption yake vizuri hapa, ka mention Baby Sherry, moja kati ya mwanadada pia ambaye alikuwa akihusishwa kutoka kimahusiano na King Kiba hapa kati, baada ya ALIKIBA kuhusishwa kutoka kimahusiano na mfanyabiashara Nifa. Baadaye ilikuja zikawa story mitandaoni kwamba kaachana na Nifa na sasa yuko na huyu Baby Sherry, lakini nowadays taarifa ndo kama hizi tunazotoa kwa Juma Lokole, anadai kwamba sasa hivi Baby Sherry anatakiwa kupumzika kwa sababu kuna mwanadada huyu ambaye amemkamata kwelikweli ALIKIBA. Na picha kama unavyoiona hapo imeandikwa Ngorongoro Conservation Area, alafu kambi ya nyoka Tanzania. Na katika wimbo ambao uliwekwa juu ya picha hii ambayo ilipostiwa huko Snapchat ilikuwa ni Asali ya ALIKIBA. So I don't know nani alipost kwa sababu picha haijatuonesha haswa nani alipost. Ukiangalia kwenye ukurasa wa Snapchat wa King Kiba sijaona posti ya namna hii, sijaona kama ALIKIBA ameposti kitu cha namna hii. So I don't know kama ni mwanadada huyo ndo ambaye aliposti au ni nani, lakini bado tunaendelea kufuatilia ili tuweze kuipata picha halisi ya huyu mwanadada tuweze kusogezeana hapa. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunaleteana tu taarifa, na nataka nikusomee comments baadhi za watu kwenye huu ukurasa wa Juma Lokole ambao watu walitoa maoni baada ya kumuona ALIKIBA yuko na mrembo mwingine mpya. I think ni surprise kwa walio wengi. Wengi hawakutarajia kwa sababu mara nyingi stories za ALIKIBA kutoka na kina dada zinakuwa ziko hivyo, lakini ni story ambazo zinakuwa zina ushahidi. Na hata hii pia ni story ambayo inaanza kwenda viral, lakini haina ushahidi wa kwamba kwa kweli ALIKIBA hana mahusiano na mwanadada huyu, kwa sababu hakuna popote ambapo Alikiba amewahi kuconfirm kwamba yupo katika mahusiano na mwanamke mwingine isipokuwa mkewe. Sasa kama kuna stories zingine za namna hii ambazo ni za kweli, I don't know, but hizi ni comment kutoka kwenye page ya Juma Lokole baada ya kuposti hii issue ya King Kiba kukumbatiwa na mwanadada huyu. Kerima Story tu yeye amecomment, kwani wasanii wanaenda mbugani bure? Mbona kila msanii anapeleka demu mpya huko? Cox dawa yao yeye amecomment hapa, Kiba ukiona alivyo mpole unaweza jua Yakobo, kumbe anawapiga balaa, hana papara. Amecomment hivyo afu akamaliza na kucheka. Official Lulu yeye amecomment, kwa kakaangu Kiba mimi siropoki kitu. Lakini kuna yule anaitwa Licious Beauty amecomment, wanaume ukipata muda wa kuliumiza, yani lipige matukio mpaka utumbo wa mama yake umcheze. Aisha Piskali yeye amecomment sema Alikiba toka achane na Amina, toka achane na Amina kamekuwa kauni sana kama Diamond, wanataka kulewa. Huyu Cholo Dola yeye amecomment hapo ulivyoandika Bisheri pumzika ndo umenikosha. Yeye anasema ile dongo la Juma Lokole kumwambia aliyekuwa anahusishwa kutoka kimahusiano na Alikiba Baby Sherry kwamba pumzike, yeye kwa upande wake ndo imemkosha sana. Ray Mgunda yeye amecomment hiyo inaitwa kuhangaika we, mwisho unanasa kusikojulikana. Muulize Diamond kwa Zuchu, hajui wapi pa kutokea, giza tupu machoni. Hiyo ndio dawa pekee kwa mijanaume kama hii. Hivyo ndivyo alivyo comment yeye Ray Mgunda huyo ametia comment yake. Lakini Real Harrier yeye amecomment, nikikumbuka ile picha ya Nifa na Kiba nalia sana yani. Kuna Islay One Muhammad yeye amecomment na Ali kumwacha huyu itakuwa ni ngumu maana Dema anapenda naona ametumia maneno magumu sana ambayo siwezi kuyasoma hapa. Lakini all in all ni kwamba walio wengi wanadai kwamba huyu ndo mwanamke mpya ambaye Alikiba yupo naye kwenye penzi nzito. Naona hapa kuna comment moja ambayo kuna mmoja ambaye amemtaja hadi jina, ambaye kuna mdada amekuja hapa akauliza kwamba kuna mdada hapa anaitwa Kidoa TZ, yeye amecomment sura ya dada mbona sioni vizuri, waje niambieni ni nani huyu? Alafu kuna huyu anaitwa Isha Platnumz, yeye amekuja hapa akamtagi, alafu akamwambia huyu anaitwa Real Melanin, mrembo kweli. Hivyo ndivyo alivyoandika yeye. So tunaambiwa hapa kwamba Real Melanin ndo mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano kwa sasa na King Kiba, kwa mujibu wa comment za wadau kutoka kwenye page mbalimbali ambazo zina post about hii issue ya picha mpya Alikiba kutoka mbugani. Yes, naomba niwekee maoni yako kupitia sema comment hapo chini. Naomba nione comment yako ukiniambia unayaonaje ya mahusiano, kama kweli Alikiba yupo kwenye mahusiano na mwanadada huyu, kwa upande wako wewe imekukosha au imekuwaje? Imekuwa like surprise kwako pia hujapenda au vipi? Niwekee maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.